KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa Kasaco TV, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa ni Kariakoo na hii ni mwendelezo wa hamasa wa timu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano haya ya CHAN ambayo tayari yalishaanza, na timu yetu ya taifa ya Tanzania tayari ilishacheza mchezo wake wa kwanza na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Na hapa kama unavyoshuhudia kuona vibe ni kubwa kwelikweli, hamasa wakiendelea kufanya kazi kubwa, wakiendelea kuwasapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania ili kuhakikisha inafanya vizuri. Na wewe ukiwa unatazama popote pale ulipo, basi hakikisha kujipatia tiketi yako mapema ili uweze kufika uwanjani siku ya kesho kwa kuendelea na hamasa zaidi. Kwa uzuri zaidi tuko na miongoni mwa mashabiki ambao na wao wamejitokeza. Wao anaweza kutuambia lipi ambalo anaweza kukuambia wewe au kwa namna ambavyo anajisikia tangu kuanza kwa hamasa hii na mashindano hii tangu yalipoanza. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, habari?
Shwari, shangwe.
Shangwe sana dadangu.
Bwana, tumeiona timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano haya imeanza vizuri kwa kupata ushindi, na wewe ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza tangu kuanza kwa hamasa ya mashindano haya, unajisikiaje kwanza timu yako ya taifa ikianza vizuri mchezo wa kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutuachia afya njema, na ndio maana tumeweza kukutana tena hapa Kariakoo sokoni. Ni jambo la kujivunia na ni jambo la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambao waliofanya viongozi wetu kuhakikisha tuna hosti mashindano ya CHAN, ambacho ni kitu tulikuwa tunakitamani kwa miaka mingi, kuweza kuhosti mashindano makubwa kama hayo katika ardhi ya Tanzania, na hatimaye yameweza kuja kupitia viongozi wetu. Lakini tulipaswa kama mashabiki na wapenzi wa mpira Tanzania tuhakikishe tunaenda kulipa hili deni kwa viongozi waliotupambania. Maanake tulipaswa ule mchezo wa ufunguzi wa tarehe 2 tulitakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa isionekane hata siti moja ambayo ikiwa wazi ambayo haina shabiki. Hiyo pia niwaombe viongozi wangu watuwie radhi, naomba msamaha kwa niaba yao, lakini naomba pia kwa Watanzania waniunge mkono kwa hichi ninachowaomba viongozi wangu, kwa sababu tumewakatisha tamaa, japokuwa wao wanaendelea kutupambania ili kuweza kupata mashindano makubwa katika ardhi ya Tanzania. Tumeanza na haya na bado wanaendelea kupambana. Mwisho wa siku ardhi ya Tanzania itachezeka mashindano ya AFCON, na ikijalia kabisa viongozi wa FIFA na CAF ikiwapendeza, mwisho wa siku kombe la dunia mechi kadhaa zitakuja kuchezwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini hii yote itatokana na nini? Sisi kujitokeza uwanjani kwa wingi, kuonyesha vibe, kusapoti timu ya taifa inapokuwa uwanjani.
Umezungumza kwa uchungu kwamba unaomba radhi pia kwa kile ambacho kimejitokeza, kwa namna ambavyo umeona matokeo yalivyokuwa na hamasa hizi ambazo zinafanyika, unaona mashabiki wakijitokeza mchezo wa kesho?
Ya mashabiki wanapenda kujitokeza kwenye hamasa, lakini changamoto ni kwamba hizi hamasa zinafanyika siku za kazi. Kwa hiyo kuna watu wengine kwenye siku za kazi kuwapata ni changamoto. Lakini kupitia nyinyi waandishi wa habari, nyinyi ndio wa kuweza kuwapelekea taarifa kwamba kesho tuna mchezo muhimu tena ambao tunahitaji tupate alama tatu za kuweza kutusogezea karibu na mlango wa ahadi. Nikimaanisha kwamba tunahitaji tuchukue ile bonus ya mama aliyoitoa kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu tumeona mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa bonus kwa vilabu vyetu na sasa ametoa bonus kwa timu ya taifa. Ni jinsi gani tunaona anavyojitoa kwenye masuala ya mpira katika nchi hii. Sasa kama sisi mashabiki tunapaswa tuungane naye kwa ajili ya kuisupport nchi yetu. Kama yeye ameweza kutoa bonus kwa kiasi kikubwa namna hiyo, kwa nini sisi tushindwe kujitokeza tu kwenda pale Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu? Ukiangalia hata viingilio tu, wametokea viingilio ambavyo ni affordable kabisa, kila mmoja ana uwezo wa kulipa. Ametokea kiingilio kwa mzunguko shilingi 2000, ambao mzunguko ni eneo ambalo linakaa mashabiki wengi kuliko eneo lolote. Katwekea VIP kwa shilingi 5000 na 10,000. Kwa nini tushindwe kujitokeza Benjamin Mkapa?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.